Taarifa nyingine zinaarifu kwamba mamia ya wakazi kutoka eneo la Maparasha huko Kajiado ya Kati wameandamana wakipinga ada mpya ya maji baada ya kusambaziwa bidhaa hiyo muhimu. Wakazi hao wanasema wameshangazwa na hatua hiyo kwani kwa miaka mingi wamekuwa wakitumia maji hayo ambayo yanatoka kwenye chemichemi moja katika eneo hilo bila malipo. Kadhalika wameitaka serikali ya kaunti kuweka mikakati ya kuimarisha upatikanaji wa maji katika eneo hilo ambalo linategemea chemichemi moja tu.
Maji yetu tunayoitumia inatoka mlima wa Maparasha. Sisi kama wamama tunakataa. Kuna wenye wamekuja kunyemelea maji yetu, wanaweka tii, tumekataa. Kama wamama tunaumia migongo, hatuna punda zetu zimekufa kwa kiangazi.
Kuna sehemu moja chemchemi ambayo inatoa maji enye inalisha maelfu hawa ya hawa watu wakaaji wa Maparasha, na tukapata kwamba kuna wengine wanataka kunyemelea hiyo maji kuidivert kupeleka sehemu zingine, na tunasema hawa wananchi wanatoka kilomita kama 20, 15 ati ndio wafikie pale chemchemi kwa source.
Ukiangalia area hii tuna shida mingi sana ya maji. Hakuna borehole ya serikali, hakuna silanga hata moja ya serikali. Kuja kwao wanakuja kutunyang'anya ile maji tuko naye. Na hii maji ni Mungu tu ametusaidia. Kwa sababu kama ingekuwa na gharama ya kulipa, hata sisi kwamba wamama wetu hata kulipa credit ya simu ni shida. Tukiwekwa mita, si kumaanisha kwamba tutakaa na shida.
Na tunaomba serikali, Ministry of Water, kama wanatujali waje wachimbe silange, waje wachimbe boreholes.